Kwa wale ambao wako live, tunawakujieni live kutoka Gospel Outreach Salgaa. Naitwa Reverend John Gatata. Nashukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo ningependa kuzungumzia neno ambalo Bwana ameliweka ndani yangu. Ni habari ya ulinzi wa Mungu. Jinsi Mungu anatulinda. Bwana asifiwe sana. Kwa majuma kadhaa hivi nimekuwa nikihubiri ujumbe. Nafikiri tangu ujumbe wote nimehubiri, nimejikuta ya kwamba ujumbe huu unanizungumzia kitu moja. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nikusema kwamba kuna kile Bwana analenga katika maisha yetu mwaka huu na kile anataka kufanya. Kuna maandiko ambayo inapatikana kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10 ambayo inasema, wewe huu mzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Bwana asifiwe sana. Hii ni shetani mwenyewe anaongea. Hii ni maneno inaongelewa na shetani. Bwana asifiwe sana. Na shetani anashuhudia. Unakumbuka ilikuwa ni wakati ambapo maandiko kitabu ya Ayubu inaanza kusema wakati mmoja Mungu alikuwa na kikao, malaika na watu kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na akiwa pale ya kwamba shetani naye akatokelezea, sijui kama ni kutokelezea ama ni akatokea. Na Mungu akamuuliza, na umetoka wapi? Bwana asifiwe sana. Akamwambia, mimi nilikuwa tu humu, nimetoka kuzunguka humu na kule. Akaulizwa, umeona mtumishi wangu Ayubu? Bwana asifiwe sana. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Na Mungu anaelezea habari ya uaminifu wa Ayubu, na shetani anakaa alafu anamjibu. Bwana asifiwe sana. Anamjibu Mungu, anamwambia, hiyo story yote umenipea, ninajua ya kwamba huyu mtu ako vile alivyo kwa sababu wewe Mungu umemzingira. Bwana asifiwe sana. Yeah? You know, ni shetani anashuhudia kazi ya Mungu juu ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sema wewe umemzingira upande wote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, hii verse inatuonyesha ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye analinda watu wake. Bwana asifiwe sana. Ulinzi wa Mungu ukiondoka kwa maisha yako, wewe uko kwa hatari. Bwana asifiwe sana. Ulinzi wa Mungu ukiondoka kwa maisha yako, wewe uko kwa hatari. Bwana asifiwe sana. Lakini je, asubuhi ya leo swali ambao unafaa kujiuliza ni kwa nini Mungu alikuwa amemlinda ama amemzingira Ayubu na mali yake? Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini? Jambo la kwanza ni kuwa Ayubu aliishi maisha ambayo ilimpendeza Mungu. Mstari wa kwanza wa Ayubu inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa number 1 mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kitu moja ambayo itafanya Mungu aweze kukulinda kikamilifu ni kuishi maisha kama Ayubu. Maandiko inasema alikuwa mkamilifu na mwelekevu na mtu ambaye aliepuka uovu. Bwana asifiwe sana. So hii ni kusema kwamba kama unaruhusu uovu katika maisha yako, basi kitu ya ulinzi wa Mungu katika maisha yako na kuzingirwa na Mungu haiko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. So alizingirwa kwa sababu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu na alikuwa ni mtu ambaye aliepukana na uovu. Bwana asifiwe sana. So this is one of the things ambayo ilifanya Mungu akamzingira Ayubu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba yeye alikuwa ni mtu mwaminifu. Katika verse 5 inasema, na basi alikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, pengine hao wanangu wamefanya dhambi na kumshukuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba Ayubu ni mtu alipenda maombi, na pia alikuwa ni mtu ambaye alipenda kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia kwamba ilikuwa hapo siku za karamu zao, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Alikuwa anafanya ibada ya kutakasa watoto wake, mali yake, na alikuwa anatoa sadaka na kusema, labda watoto wangu wameasi, labda watoto wangu wamefanya kitu ingine ya kumkasirisha Mungu. So alikuwa anaenda mbele za Mungu na sadaka na kutubu na kuamua Mungu, tusamehe, samehe watoto wangu, samehe jamii yangu, kama kuna kitu wamefanya, Mungu wasamehe. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema alifanya hivyo siku zote, sio siku moja. Hakukuja siku moja na akaenda, alifanya siku zote. Ilikuwa ni tabia yake siku zote kwenda mbele za Mungu. Maandiko pia inatueleza habari ya mzee anaitwa Elkana, ambaye pia siku zote walikuwa wakienda na bibi yake na watoto na wanatoa sadaka. Hata Hana ambaye hakuwa na mtoto alikuwa anapewa sadaka hata kwa niaba ya watoto ambao hawajakuja. Anapeleka kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Anamlilia Mungu kwa ajili ya watoto yake, kwa ajili ya jamii yake, kwa ajili ya vitu yake. Anasema isiwezekana ya kwamba mahali walienda wakafanya kitu ikakasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii maisha ya Ayubu ambaye ilikuwa ni maisha ya siku zote ya kutoa dhabihu mbele za Mungu, na ni dhabihu tu ya kunyenyekea, ni dhabihu ya kutubu, ni dhabihu ya kujiweka mbele za Mungu, ilimpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio sababu hata unaona tunakuja kanisani. Ikuwe tu ni tabia yetu ya kwamba every time we come to church, hatuja kuja tu kuangalia fulani amevaa nguo fulani, nani alikuwa ameshine leo, nani aliimba vizuri, nani alifanya nini, but tunakuja kwa sababu Ya kwamba tunaanguka kwa miguu ya Mungu, tunaambia Mungu tusamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hii mstari inatuonyesha ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uhusiano na Mungu. He had a covenant, uhusiano wa maagano na Mungu, a covenant relationship. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa na agano na Mungu katika maisha yake. Na so hii vitu vitatu ndio ilifanya kwamba Mungu alimzingira Ayubu. Na sio Ayubu peke yake, alizingira na watoto wake na jamii yake, alizingira na mali yake na biashara yake. Bwana asifiwe sana. Zaburi sura ya 34 mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. So wale watu wanamcha Mungu, na hii ndio advantage ya Mkristo, ha? Na yule mtu hajajuana na Mungu. Maandiko inasema kuna malaika wa Bwana ambaye huwa anawazungukia. Bwana asifiwe sana. Anawalinda, anazuia kila mashambulizi ya adui katika maisha yao. Ha? Wale ambao wanamcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Isaia anatuambia, tunajua hii mstari sana, mstari wa Isaia 54 verse 17, ya kwamba na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka juu yako katika hukumu utauhukumu kwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Watu wanaomcha Mungu, watu ambao wanamhofu Mungu, watu ambao wako na maagano na Mungu, maandiko inatuambia ya kwamba urithi wao kwa Mungu ni kulindwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Their inheritance, urithi wao ni kwamba kama kuna silaha yeyote ambayo itaelekezwa kwako haitafaulu. Hiyo ni urithi wako. Ni urithi wako kulindwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. It is your inheritance. It is your right to be protected by God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So inasema hata ulimi wowote ambao utainuka juu yako utauhukumu. Bwana asifiwe sana. Ulimi, unajua kuna watu wanaongea mambo, kuna watu wanakulaani, kuna watu wanakuchukia tu, kinywa chao hakiwezi kuongea kitu mzuri juu yako. Wanaonaga tu your downfall, ya kusema hakuna mahali unaenda, hautafaulu, wanakuwishia mambo mabaya. Maandiko inasema ya kwamba na hata ulimi kama huo, urithi wako Mungu amekupea, uko na uwezo wa kukataa kila neno ambao limenenwa juu ya maisha yako kinyume na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale wanaona hutaendelea, wale ambao wanaona ndoa yako iko karibu kuvunjika. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu anasema kuna sijui ni hadithi ya kwamba fisi huwa inafuata mtu. Wakati unatembea na mkono inafanya hivi, fisi huwa inaona hiyo mkono iko karibu kuanguka. Bwana asifiwe sana. So anafuataga akigojea hiyo mkono ianguke. Bwana asifiwe sana.
Na hii mkono ianguki, lakini anafuata. Ako na imani hiyo mkono imebaki kidogo ianguke. Bwana asifiwe sana. Hivyo kuna watu wengine hawakufikiri mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Wakati mambo kwako haiendi vizuri, kwa sababu si lazima ati mambo iende vizuri kila siku. Bwana asifiwe sana. Wakati mambo saa zingine imechamuka kidogo, saa hiyo ndio furaha yao. Ndio furaha yao, sema ai, karibu sasa ianguke. Karibu, karibu, karibu. Bwana asifiwe sana. Yeah. Lakini Mungu anasema ya kwamba amekupea uwezo. Saa hiyo wanafikiria utaanguka, we unaweza kubackfire, wajikuta wakianguka wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sema ulimi utakaoinuka. Unajua mambo ya maneno imevunja watu wengi sana moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila mtu ana jangwa yake na kila mtu kuna yale anapitia. Bwana asifiwe sana. Na ukiona mtu anapitia hali, usiwe wa kwanza kuanza kushambulia. Bwana asifiwe. Kama Mkristo unafaa kuchukua hatua ya kuombea hiyo mtu. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana, kumbuka fulani, simama na yeye. Hata hii jambo anapitia, Baba, ninatangaza ni ya muda tu, itafika mwisho. Lakini shida yetu wa Kristo sio hivyo. Tumepata mwanya. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekaa nyumbani kwa sababu walisemwa. Kuna watu wamekaa nyumbani. Kuna watu wameshindwa kuja kanisani kwa sababu ya maneno ya watu. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema utainuka juu ya hiyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na hii andiko tumesoma, inatuonyesha ya kwamba Mungu kwa ajili yako wewe utafanya Mungu aweze kulinda watoto wako, mali yako, na kazi yako wewe. Bwana asifiwe sana. Hii ni kusema uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana, such that sio ati inaathiri wewe peke yako, inaathiri hata na wale wengine. Bwana asifiwe sana. Nataka ushike hii. Ndio wakati unaenda kinyume, ujue ya kwamba hiyo kinyume ita affect na watoto yako na mali yako. Because kwa wewe peke yako, maandiko imesema pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, umemzingira pamoja na nyumba yake. So nyumba yake, watoto wake, mali yake imezingirwa kwa ajili ya Ayubu. So Ayubu akienda kinyume, basi mlango unafunguka dhidi ya watoto wake, nyumba yake, mali yake. Bwana asifiwe sana. Ha? So ni ya muhimu sana. Joseph, maandiko inatuambia ndugu zake, their own brothers, wakamuuza, akajikuta Misri. Lakini maisha yake hakuna siku alienda kinyume na Mungu. Japo maisha ilikuwa ngumu, aliishi upande ya Mungu. Ameteswa, amefungwa jela. Na siku moja ametoka jela, amekutana na mfalme na hakurudi jela. The same day alitoka, jioni yake ndiye alikuwa second in command kule Misri. Bwana asifiwe sana. Na akaanza kazi, akafanya kazi kama vile Mungu alimsaidia.
Na kule Israeli kukawa njaa, na Misri kulikuwa na chakula. Na ndugu zao kwa ajili ya njaa wakakuja Misri kutafuta chakula. Walipokuja Misri akawapea chakula. Lakini walipogundua ni yeye, wakasikia huzuni, wakajiuliza sasa atatufanyia nini? Wakafikiria ata revenge juu yao, lakini haku revenge. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu moja ambaye aliwaambia ya kwamba jambo hili sio nyinyi mlifanya. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu nipitie mambo haya ili nipate kuwaokoa nyinyi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya Joseph kupitia yale alipitia na akasimama, hakutoka upande wa Mungu, aliweza kuokoa jamii yake. Bwana asifiwe sana. So maandiko hii inatuonyesha ya kwamba wewe si wewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Sio wewe peke yako. Kumbuka ya kwamba every choice ambayo unafanya and every decision utafanya, it not only affects you, but it affects na watu wengine. Bwana asifiwe sana. So if it is a right choice, it will also affect your family in the right way. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko inatuonyesha hivyo wazi ya kwamba ulinzi wa Mungu ulikuwa kwa jamii yote ya Ayubu kwa ajili ya Ayubu. Bwana asifiwe. Haituelezi ya kwamba watoto wake walikuwa watu wazuri. Bwana asifiwe. Maana ushuhuda Mungu anatoa ni wa Ayubu. Lakini inatueleza Ayubu pia alikuwa akienda mbele za Mungu na dhabihu, akililia Mungu kwa ajili ya watoto yake. Anasema kwa sababu sijui watoto ni watoto, wanaweza kuwa wamefanya vituko na huko Mungu. Bwana asifiwe sana. So that one shows that si ati kwamba watoto wake walikuwa wazuri, but they were protected kwa sababu ya uaminifu wa mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Bwana asifiwe sana. And so hii maandiko ambayo tunasoma siku ya leo inatufundisha ukweli, mambo tatu ambayo ni muhimu sana. Moja ni habari ya kitu tunaita divine protection, ulinzi wa Mungu juu yako na mali yako. Bwana asifiwe sana. Ya pili, kama vile tumeona imetuambia kwamba na mali yake ikaongezeka. So also there is what we call a divine blessings. Bwana asifiwe. Na ya tatu tunaona ya kwamba pia Mungu kazi ya mikono yake ilibarikiwa na ikaendelea. So there is what we call a divine preservation. Bwana asifiwe sana. Vitu tatu ya muhimu sana. Wakati utaishi kwa Mungu ukiwa mwaminifu, wakati maisha yako itakuwa maisha ambayo ni ya mtu ambaye ana hofu Mungu, maisha hiyo iko na benefit yake. Na benefit ya hiyo maisha kama hiyo ni kwamba Mungu atakulinda. Bwana asifiwe sana. Na sio wewe peke yako, atakulinda pamoja na jamii yako. Bwana asifiwe sana. Ya pili ni kwamba Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Baraka zake zitakuwa juu yako. Kila kitu mikono yako itafanya itapata kubarikiwa. Maana inasema kazi ya mikono yake umezibariki. Bwana asifiwe sana. Na ya tatu ni kwamba pamoja na hiyo kitu kuwa imebarikiwa, there shall be also preservation. Hiyo ni kusema hiyo baraka si ya siku moja, ni baraka itakayoendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Mungu atapreserve watoto wako na kuendelea na wajukuu na kuendelea.
Mungu atapreserve ndoa yako, itaendelea, sio ya wiki moja, ni miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu akiokoka anapeagwa siku. Kila mtu akiokoka. Watu humwambia tu huyu, wanampea siku. Bwana asifiwe sana. Najua mimi niliokoka na wakanipea, na wamama wengine wakasema, na nilikuwa mlevi lakini nilisikia. Wakasema kwamba hii ni moto ya mafefe tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walinisaidia. Juu vile walisema hivyo, niliamua make sure kwamba hiyo maneno yao iwarudie. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo hii nimesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. So umekuta kuna kawaida ya watu, kila kitu ukifanya, ukiokoka unapewa masiku. Bwana asifiwe sana. Watu wakioana huwa wanapewa masiku. Si mmeoana tu hivi? Watu waoni mkienda mwezi. Anasema yani huyu tu ndiye aliona anaweza kumuoa, huyu tu ndiye anaweza. Hakukuwa na wanaume wengine, hakukuwa na wasichana wengine. Guy, hakuna mahali anaenda. Bwana asifiwe sana. Mtaenda mpaka mkue shosho. Bwana asifiwe sana. Wakisemaga tu, wakisemaga tu, wakisemaga tu. Bwana asifiwe sana. Yeah? Uanzishe biashara ati hakuna mahali inaenda. Bwana asifiwe. Utatoka kwa kioski mpaka ufike supermarket wakisema hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe sana. So unakuta ya kwamba ni kawaida ya watu, anything ukifanya, yeah? Hakuna mahali unaenda. Ununue tu hata gari, hakuna mahali unaenda. Ununue hata pikipiki. Yaani kila kitu ufanye. Kuna watu tu kazi yao ni kugonga hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu awasaidie waone ukitamba katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu awasaidie. Hata Farao aliambia wana wa Israeli, endeni lakini hamuendi mbali. Endeni lakini hamuendi mbali. Lakini si walifika Canaan. Bwana asifiwe sana. Hata na wewe utafika Canaan katika jina la Yesu. Wapendwa, kuna umuhimu maisha yetu kama Ayubu, tuishi maisha ambayo kama vile maandiko yanasema, mtu mkamilifu na mwelekevu ni mtu ambaye ni mcha Mungu na ni mtu ambaye alipenda kuepuka uovu. Ukiishi hivyo, basi ulinzi wa Mungu utakuwa ni juu yako. Na Mungu awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.